Haleluya! Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manase DM wa ENCC Tanzania kutokea ENCC Mji wa Bwana hapa Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Kwa mara nyingine ni kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumenena kwa namna ya series, ni jambo litakaloendelea kwa muda wa siku kadhaa zijazo, lakini hii ni kama series namba 2 tunaposhughulika na the stronghold called rejection, roho inayoitwa ngome ya kukataliwa. Ngome ya kukataliwa ni tatizo la wengi mno duniani, ni tatizo la wengi kwa kiwango ambacho wengine wameondoa maisha yao wenyewe kwa sababu hawajakubalika. Na Mungu ametuumba kuwa viumbe wa kimahusiano. We are a relational being, ni viumbe ambao ni lazima tuwe na namna ya mahusiano na wengine, au na Mungu au na watu wengine. Na juma lililopita nimekueleza namna ambavyo adui, yani shetani, huweza kuinua hizo tunazoziita satanic accusation, yani mashitaka ya shetani. Kwanza atakushawishi upambane na Mungu, akishindwa atakushawishi upambane na familia yako, akishindwa atakushawishi ukabiliane na hali ya mambo, yani circumstances. Na hatimaye hatua ya mwisho kabisa ni pale ambapo anakuinulia kitu tunakiita self accusation, mahala ambapo wewe unakuwa unajibebesha makosa na hatia za kila jambo. Tumeongea mambo manne, unaweza ukafuata kipindi kilichopita utakipata kutoka katika Hebron Media. Na leo tunaenda katika hatua ya pili, wakati tunapotaka kufichua ngome hii mpaka kufikia kilele tunapoandamana pamoja. Nina hakika kabisa maisha yako yatakuwa yamebadilishwa vya kudumu. Yuko mtu mwenye hekima aitwaye Booker T. Washington aliyewahi kunena, "You measure the size of your victory, of what you accomplished by the obstacles you have ever overcome." Unawezaje kumeasure, kupima viwango vya mafanikio yako? Sio kwa kiwango cha akaunti ulionayo au yale uliojikusanyia. Inategemea ni vikwazo, hizo obstacles zito kiasi gani umewahi kuzishinda. Ndivyo dunia inavyo celebrate walioshinda, watu kama kina Martin Luther King, kina Mandela, pamoja na yote wanayoweza kunena ya ustawi wa jamii, lakini vikwazo walivyovishinda ni pamoja na kuushinda kikwazo cha utu wako wa ndani. Na kwa hivyo leo tunakwenda kuanza na point namba 5 ambayo tunaita self condemnation. Self condemnation ni wakati ambapo mtu anasikia kuwa na hatia wakati wote. Ni hatia ya wakati wote katika kiwango ambacho unajisikia kwamba umetenda dhambi ambazo ni kama haziwezi kufutika. Mpendwa msikilizaji, Mungu amekwisha kutupa jawabu tayari. Wakati unapoambatana nasi katika njia hii, Mungu ametupa jawabu la kukomesha kila kilicho hatia ya dhambi. Hakuna dhambi iliyo kubwa isiyo na jawabu, na hakuna laana isiyokuwa na uwezo wa kubatilishwa. Ni pale ambapo unakuwa na hali unayoisikia ni kama mtu ambaye hustahili kupata yoyote yaliyo mema tena. Ni pale ambapo unasikia kama unastahili kutendewa mabaya ambayo watu wanakutendea, na au unastahili kupata mapigo au punishment, aina ya adhabu zaidi. Hiyo ni self condemnation, ni hali ya kukataliwa inayomfanya mtu kujikataa mwenyewe. Unapoambatana nasi, uwe na hakika ya kwamba Mungu amekusudia uwe na kibali tena. Jambo la sita ni aina ya karakta tunayoita self annihilation. Self annihilation ni pale ambapo unajizingatia mwenyewe, Kuwa kama mtu ambaye hukustahili kabisa kuwepo, au unajihesabu kuwa ni mtu ambaye haiwezekani kucontrol tabia yako mwenyewe. Na kwa hivyo basi ndivyo inavyotupatia aina ya watu wenye tabia kama wale tunaowaita abusive husbands au reckless children, na watu kama ambao ni unproductive wives, watu ambao hawana faida, watu wanao wadhuru wengine, watu ambao wanayapeleka maisha yao vyovyote vile wanavyotaka yaende. Ni kwa sababu tu wao wenyewe wanajisikia ni kama vile kuishi kwao ni bahati mbaya. Naam, tutakapokwenda kuzungumza kuhusiana na vyanzo vya rejection, pengine hii huwa inatokea kutoka katika siku za utotoni, hasa wale ambao wanakuwa developed na roho tunayoiita independent spirit, yaani labda kwa sababu ya uyatima au mateso na manyanyaso ya kina nyakati za siku za utoto wako. Na tunaposhughulika na roho hii ya kukataliwa katika kona hii ya self annihilation, tunatambua wazi ya kwamba maisha ya wengi yanapofika mahala wakajikatia tamaa kabisa, maisha ya watu hawa huwa yanaishia kuwa ni watu wanaoweza kuyaondoa maisha yao kwa sababu hawaamini kama kuendelea kuishi kwao kuna faida yoyote. Mungu aliyekuumba hakukuumba kwa bahati mbaya. Ana majawabu kwa ajili ya maisha yako, na maisha yako yataleta tofauti usoni pa nchi. Pointi namba 7 kutokea katika mfululizo wa haya tunaita self criticism. Criticism ziko za namna mbili, ile tunayoita constructive criticism, yani au unaweza kuita positive feedback, wakati watu wanapokukosoa kwa unao ukachukua kukosolewa kwako kwa uzuri ili upate kurekebisha mambo. Lakini kuna hicho ambacho ni negative criticism, wakati mtu unajikosoa mwenyewe. Biblia inatuambia ya kwamba nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Wakati unapojikosoa kwa namna iliyo ya ubaya, hii inakuwa ni kama kushambulia utu wako wa ndani mwenyewe. Inanenwa habari ya ugonjwa ambao unaitwa multiple sclerosis. Ni hali ambayo mwili au kinga za mwili zinapambana zenyewe kwa zenyewe ili kuufisha mwili wenyewe. Kinga za mwili zinapambana na kinga nyingine ili mwili huo ufike mahala ambapo uendelee kuporomoka. Katika roho ya kukataliwa ni kama sclerosis nyingine ambayo wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako unayashambulia maisha yako mpaka utakapoporomoka kabisa. Mtu huyu anakuwaje? Ni pale ambapo unazingatia yale uliyoshindwa kuyafanya vema, yale uliyoshindwa kutekeleza vema. Macho yako na kinywa chako kinajutia habari ya mtihani ule ambao ulifeli mwaka ule. Unajutia mradi ule ulio attempt na ukafeli vibaya. Unajutia na kuwa na uchungu na wala huoni matumaini tena kwa habari ya yale tu ambayo hukufanya vema, na unashindwa kukumbuka wingi wa yale Mungu aliyokupa kuyatenda, ili kusudi kwa hayo ukaone kustawi na kufanikiwa. Jambo la 8 ni kile tunachokiita self deception. Pengine hii inadhihirika kwa maisha ya wengi zaidi. Self deception ni hali ambayo mtu anaishi akiwa na maisha ya kupretend. Kupretend ni maisha ya mtu anayeishi maisha yaliyo kivuli. Umewahi kukutana pengine na watu ambao mara kadha wa kadha wataishi wakiwa wana pretend, wanajifanya kama ni watu ambao wanapata mshahara mkubwa zaidi ya wanavyoupata. Hiyo ni self deception. Watu hawa huweza kuvaa mavazi ya gharama zaidi ya mapato yao yalivyo. Ni self deception. Watu hawa huweza kuwa ni aina ya watu ambao mara zote wanajificha kutoka kwenye ile hali ambayo kiwepesi ungeweza kuiita kuwa ni unafiki, lakini si unafiki kama unafiki ulivyo, yani hypocrisy, lakini huwa ni aina ya roho ambayo inamfanya mtu ambaye ameshindwa kuvumilia hali ya kukataliwa. Kwa hivyo anavaa utu wa nje utakaomfanya akubaliwe na wengine, Jambo ambalo kwa vyovyote vile hukupa tafsiri ya kwanza, yani huleta impression ya kwamba mtu huyu ameshindwa kuhandle rejection. Ni kwa sababu pale tu mtu ambapo anajificha nyuma ya pazia la kitu kingine, hapo ndipo mtu huyu anajikuta ni mtu anayeishi kwa sura ambayo hawezi kuhandle suala la kukataliwa. Ni mtu ambaye mara zote unaweka kiburi mbele na unasahau hali ya kupondeka moyo na kuishi maisha yaliyo halisi katika maisha yako. Unapokaa katika hali hii tunaita self deception, unajidanganya mwenyewe. Na yote haya jawabu lake la hakika ni katika msalaba wa Yesu Kristo. Katika msalaba wa Yesu Kristo, hapo utu wetu, nafsi zetu zinasulubishwa ili yeye apate kuishi ndani yetu. Ndipo mtu mmoja anayenena maneno ya ajabu, Paulo mtume akinena, na hesabu mambo yote kuwa ubatili kwa ajili ya uzuri wa kumpata Kristo. Mara utakapokubali kuwa umesulubiwa pamoja na Kristo, hali ya kujihesabia kushindwa, kukataliwa inakufa mara, maana yeye mwenyewe alichukua masikitiko yetu, akatwaa huzuni zetu, akaondoa yale yote yaliyo taabu na uchungu wetu. Mpendwa mtazamaji unayeandama vipindi hivi kupitia Hebron Media, naamini ya kwamba kwa mambo haya manne na manne ya juma lililopita yanakupa muda mzuri wa kutafakari na kuyaleta maisha yako katika hatua sahihi za mtu aliyekubalika na Mungu, ili Mungu ampe sababu ya kuwa baraka tena usoni pa nchi. Ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakuna hekima nyingine na busara nyingine yoyote iliyo ya thamani kwa maisha ya mwanadamu kama kufanya maamuzi ya maisha yake ya umilele. Mwandame Yesu wa wokovu. Nami napenda niombe nawe, napoomba nawe kukuwekea msingi wa Roho wa Mungu. Kubali kuambatana na Yesu na maisha yako yakageuzwa kabisa, nawe ukaone kuwa na faida, wala kamwe usiishi kwa hasara. Ambatana nami, weka mikono yako kifuani pako ninapoomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, mtazamaji huyu ameambatana nami katika hatua hii ya pili. Fanya tembeleo katika maisha yake, dhihirisha utu wako Yesu Kristo wa msalaba. Mpe majawabu ya kujikubali na kukubalika mbele zako wewe Mungu na katika jamii ya watu wowote uliompanda. Mfanyie njia mahala pasipokuwa na njia. Iamuru baraka itakayomwandama na kumpata. Jawabu la ulimi litoke kinywani mwako, maandalio ya moyo yawe yake yeye. Natamka baraka, neema, kuinuliwa na roho ya kibali itakayobadilisha maisha yake tangu siku hii ya leo na siku zote za maisha yake. Ni asante kwa kuwa hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen.